Januari 15 mwaka wa 2020, msanii wa muziki wa Bongo Flava Stamina Shorwebwenzi alitumia siku yake hiyo kwa ajili ya kuweza kwenda kupublish baadhi ya mambo ambayo alikuwa anaendelea kwenye ndoa yake, akiwa kwenye maisha yake ya ndoa by the way tunajua. Na kupitia kipindi cha Double XL cha Clouds FM, mshikaji wetu kuitwa Stamina aliweza kutumia wasaa huo kwa ajili ya kuweza kumention baadhi ya challenge ambazo zilikuwa zinatokea kwenye ndoa yake. Amezungumza vitu vingi sana kwenye kodi hiyo na vitu ambavyo vinaonekana pia kuweza kutengeneza maswali mengi sana kuhusiana na sehemu hiyo. Moja kati ya maswali ambayo alikuwa anaulizwa na watangazaji wa kipindi cha XXL cha Clouds FM ni kuhusiana na mchezaji wa Simba ambaye alimtaja kama kwenye sanaa yake, akimtuhumu kuweza kuvunja ndoa yake pamoja na mke wake. Reaction ya RM Chomvu ilikuwa ni like kama Stamina aweze kumtaja hadharani ili watu waweze kumjua ni mchezaji gani huyo, lakini Stamina anasema yule mchezaji wa Simba, anasema nikiamua kwa maana ya kumwanika, yani namuonea huruma karia yake. Anasema cha kwanza ataweka wapi sura yake, mimi sijali hata kama wameniharibia kiasi gani. Afu mbaya zaidi mchezaji mwenzie wa timu hiyo hiyo, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kunipigia simu na kunisanua kuhusiana na yeye kuweza kutoka na mke wangu. Umeona hiyo situation namna ambavyo ilivyokuwa, na Stamina mpaka hapo hakupata time ya kuweza kuzungumza chochote au kuconfirm juu ya taarifa kuhusiana na mchezaji huyo wa Simba ambaye anatajwa, licha ya kuwa Mohamed Ibrahim Mo ambaye sasa hivi anacheza kwenye klabu ya Namungo naye alikuwa anazungumza sana katika eneo hilo, lakini is like kama Stamina amekanusha kwamba sio Mohamed Ibrahim Mo na ni mchezaji mwingine ambaye yeye ndo anafahamu ukweli. Wananzengo anasema kumbe Stamina hadi kuachana na mkewe ni kwa sababu Stamina alikuwa hamridhishi mke wake kwenye show ya wakubwa, unajua. Na ndio maana anasema mke wake akaona sio kesi bana, ngoja ajisogeze kwa mchezaji wa klabu ya Simba ambaye anazingatia show za zote, yani show za matopeni pamoja na mchangani, unajua yeah. Shughuli shughuli yani bla bla. Akaona isiwe poa kwa ajili ya kuweza kusogea katika eneo hilo ili kuweza kutengeneza mazingira ya maisha yake. Oya, kupitia kwenye official Instagram ya msanii wa hip hop kutoka Bongo Tanzania wa kuitwa Roma, hawa wanaunda Roma pamoja na Stamina wanaiunda Rostam na wamenikutanisha na track yao ya Kaolewa. Umeona bana, ni moja kati ya track ambazo zilifanya vizuri sana pia kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava hip hop kutoka nyumbani Tanzania. Sasa kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Roma amekuja na reaction ya kitofauti zaidi. Unajua, tangu Stamina ameweza kumchana Roma kwenye track akiwa kama sehemu ya watu ambao walisimamia ndoa yake, Roma alionekana kusikitika tu, lakini hii ni kama kwa maana ya mistari ambayo inazungumza direct kwangu, namna ambavyo nimereceive ni kama dongo kwenda kwa Stamina. Of course Roma ameweka posti ya ngoma yao ya Kaolewa ambayo imefanya kama as Rostam kwa maana ya Roma pamoja na Stamina. Na kwenye hiyo ngoma akawa nakumbuka Stamina alikuwa anamzungumza sana kuhusiana na Mwajuma kama is like kama hajaolewa hivi, ameolewa tu ndoa yake baada ya wiki ikavunjika, si ndio? Sasa Roma amepost hiyo video, short video kwenye Instagram account yake na kuweza kuandika chapisho lifuatalo. Kuna wakati najiuliza au skute ni laana ya Mwajuma, akaweka alama za kuuliza. Anajiuliza it's like, si ndio? Anasema imeanza hivi kutafuna taratibu taratibu moja moja, maana tulimsema wote humu, ila Stamina hakumtagi hapa Stamina, aka hashtag to Stamina. Ndio kama alimnanga sana binti wa watu, eti nampa wiki tatu tu atapewa talaka. Cha ajabu ndoa ya Mwajuma imedumu hadi leo, zinavunjika zingine. Ili ni it's like kama dongo kwenda kwa Stamina mara baada ya ndoa yake kuweza kuvunjika na mkewe ambaye wameshindwa kuweza kuingia kwenye mtafaruku, waliingia kwenye mtafaruku na wakashindwa kuelewana, na mwisho wa siku wakaona njia bora zaidi na yenye busara ni kuweza kuterminate sehemu ya ndoa yao ili maisha mengine yaweze kuendelea. Ni kama Roma hapa ana mention Stamina kwamba oya, Mwajuma ndoa yake imedumu kwenye ngoma yetu akaolewa, lakini vipi mbona ndoa yako kama haijadumu? Na ikumbukwe pia Roma yeye bado yupo kwenye ndoa yake na hakuna challenge zozote ambazo zimeenda public zikizungumza kuhusiana na challenge ambazo zimekuwepo kwa mshikaji wake Stamina ambaye amefikia hadi hatua ya kuweza kutoka public na kuweza kuwakilisha maumivu ya wanaume wengi zaidi ambao mara chache zaidi wamekuwa wanatumia jukwaa huru kuweza kuzungumza mazito ambao wanakuwa wanayapitia katika ndoa zao kwa namna moja ama nyingine.
Sasa hebu nijisikilizie zangu kwanza, mkombozi mie pale unapolia unasikia mwana mwana mwana, anaitwa Roma, one of the best hip hop, wanasema hip hop realistic boy kutokea area code ya Tanzania, ambaye anafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki na washikaji wanaitengeneza Rostam kwa maana Roma pamoja na Stamina. Comment nyingi zaidi ambazo zimekuwepo hapa pia zinaonekana kama watu kutafsiri hivi like kama hili ni dongo kwenda kwa Stamina ambaye anaonekana kuweza kuzingua kwenye ndoa yake. Na hawa washikaji ni fundi sana wa mistari, wanaweza sana kuibadilisha maisha ya kawaida kuweza kwenda kuchora kwenda kwenye mistari ya track ya dakika 3 na wakazungumza upana wa challenge ambazo wao walikuwa wanakutana nazo. Na nafikiri katika uchache wa kile ambacho amekiandika hapa Roma kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram inaongea kwa namna moja ama nyingine kikubwa zaidi ya kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa kuhusiana na ndoa ya Stamina ambayo imevunjika. Na Stamina amesema kwamba mwezi wa 5 ndio siku ambayo atatoa talaka kwenda kwa mke wake kwa mujibu wa taarifa ya masuala ya imani za kidini. Amefanya research zaidi na kugundua kuwa kumbe hata ndoa za Kikristo kwa maana imani ya Kikristo zinavunjika, na it's like ili ziweze kuvunjika inapaswa kuwa tayari unakuwa umeshakaa na mwanamke ndani ya miaka 2, kwa unaweza ukampa talaka na maisha mengine yakawa yanaendelea. Kwa mwezi wa 5 ndo muda ambao Stamina amefungua kwenye show na kuweza kusema kwamba atafanya balaa hilo la kuweza kumpa talaka baby mama yake ambaye aliweza kumtolea mahari na maisha ya kuingia kwenye ndoa kama hivyo ambavyo amezungumza ileo kupitia kwenye show ya XXL ya Clouds FM all the way kutoka area code ya Bongo Dar es Salaam. Kwako hii comment ya Roma ni namna gani kwako inaongea kwenye kulinganisha tukio la mazingira ya challenge ya ndoa kati ya Stamina pamoja na mkewe na hiki ambacho Roma amekiongea kwenye post yake mara baada ya kuposti wimbo wa Kaolewa? Naomba comment yako, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare kupitia kwenye YouTube channel ya Mpapuki.